Tukifanya mialiko hiyo, kama unakumbuka, tuliwatangazia viwanja 60 au nyumba 60 na viwanja vinavyofikia, nyumba na viwanja vinavyofikia 60 ndivyo vilivyokuwa vinaenda kunadiwa kwa wawekezaji ambao watakuja kuungana na shirika la nyumba kuwekeza mitaji yao. Hata hivyo, wakati tukiendelea na zoezi letu la mialiko, tumegundua kwamba mwitikio ni mkubwa sana, na tayari kuna watu na makampuni mbalimbali ambao wameonyesha nia kubwa ya kufanya uendelezaji wa maeneo ya shirika la nyumba la taifa na vile viwanja ambavyo viko wazi vilivyoko katikati ya miji yetu. Sasa baada ya shirika kuona kuna mahitaji makubwa, kuna msukumo mkubwa sana, tukaona vile viwanja 60 havitoshi kuweza kuita wawekezaji kutoka nje na ndani kuja kufanya kikao nao na kuweza kuvinadi vile viwanja 60. Kwa hiyo tukasema shirika, ili kuweza kukidhi kiu hii ya watu ambao wawekezaji ambao wamejitokeza kuja kufanya uwekezaji, kuwekeza mitaji yao kwa kujenga majengo makubwa ya biashara na makazi hapa nchini Tanzania, ni vizuri kama shirika la nyumba tukawa tumeona ni vizuri tusogeze mbele walau hata siku mbili tatu, ili kuruhusu sasa shirika lichambue zaidi majengo yake ambayo yapo katikati ya miji na ambayo yamepitwa na wakati, yaweze kuongezwa kwenye idadi ile ya vile yale majengo na maeneo 60 ambayo tuliwaambia huko nyuma. Kwa hiyo tukasema kikao hiki cha tarehe 14 kisogezwe mbele kwa sababu kuna uchambuzi ambao tunaufanya wa viwanja na majengo ambayo yanahitaji kuingizwa kwenye orodha, ambayo orodha hiyo itapewa wawekezaji au watu mbalimbali watakaokuwa wameonyesha nia kwenye mkutano huo, ili kutoa wigo mpana zaidi wa watu kushiriki. Kwa sababu kama tukienda na viwanja vichache, maana ni kwamba tutakuwa tumenadi bidhaa chache ambazo mwisho wa siku itabidi tena tuje tuvifanyie kazi na itakuwa si vizuri. Kwa hiyo shirika limetayarisha vitabu viwili, ambapo kimoja ndio kinaonyesha sera hiyo inaenda kuzinduliwa ya ubia, lakini kingine kitaonyesha miradi hiyo ambayo ni ile 60 niliyowaambia mwanzoni na mingine ambayo imeongezwa, ili kuhakikisha kwamba tunatoa wigo mpana wa wawekezaji kuweza kuogelea kila mahali wanapofikiri ni vizuri kuwekeza fedha zao. Kwa maana hiyo, uzinduzi ule tuliokuwa tunasema utafanyika tarehe 14 sasa umesogezwa mbele, utafanyika tarehe 16 Novemba 2022, ukumbi ule ule wa Julius Nyerere International Convention Center jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa namna ambavyo inaweza ikatokea usumbufu kwa wale ambao walikuwa tayari wameshasema wanawasili tarehe hiyo 14 waweze kuhudhuria, lakini tumesogeza mbele siku mbili tu ambazo zinatupa sisi nafasi kama shirika sasa kuweza kuchambua na kupata idhini ya kuweza kuvitangaza vile viwanja siku hiyo ya uzinduzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwakaribisha watu wote wenye nia njema ya kufanya uwekezaji kama ambavyo tayari wameshaonyesha nia hiyo, na sisi shirika tumejipanga kuweza kuwapokea siku hiyo. Sera hii ya ubia ikienda kufunguliwa, ikienda kuzinduliwa, shirika linaenda kupata manufaa makubwa na nchi na hata wawekezaji, kwa sababu inaenda kufungua milango ya uwekezaji katika nchi yetu na kuweza kuongeza majengo mengi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za malazi na biashara. Kama tulivyowaambia katika press iliyokuwa imepita, shirika lilifanyia maboresho makubwa sana sera hii ya ubia mwaka huu 2022. Sera hiyo imeboreshwa na kuweza kuwa sera ambayo inaweza ikawa na manufaa makubwa kwa shirika, wawekezaji na taifa kwa ujumla. Lakini sasa baada ya kutangazia umma juu ya mialiko mbalimbali ya kuwaomba Watanzania na wawekezaji wengine wa ndani na nje kuja kuunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuvutia uwekezaji nchini ili kukuza uchumi, baada ya kutangaza na kuweza kutuma mialiko mbalimbali, shirika limeweza kupata mwitikio mkubwa sana. Niliwaambia kutakuwa na washiriki 600, lakini sasa tunapokwenda idadi ya watakaoweza kuingia kwenye ukumbi ule takriban inakaribia kuwa 1000 na zaidi. Sasa wakati tukijaribu kufanya mialiko ambayo tuliifanya kwenda kwenye bodi za kitaaluma, tulipeleka mialiko kwenda balozi mbalimbali hapa nchini, Na ambapo balozi 20 zimekubali kuweza kuja kuungana na sisi, lakini taasisi za kimataifa ziko 10 ambazo zimekubali kuja, kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii, wenye viti wa kamati za bunge za PAC na PIC, lakini pia mawaziri na muhimili wa mahakama tumeweza kualika na wamethibitisha kwamba watashiriki.